Septemba 25, 2015, Baba Mtakatifu Francisco alizungumza kwa Kiingereza kwa mara ya kwanza akiwa na watumishi wa Umoja wa Mataifa, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Ban Ki-moon akiwa mkono wake wa kushoto. Alipokuwa ziarani nchini Marekani huko awali akipokelewa na rais wa Marekani wakati huo Barack Obama pamoja na familia yake, huku msikilizaji wangu ukikumbuka kuwa Ban Ki-moon aliongoza Umoja wa Mataifa tangu mwaka ule wa 2007 hadi mwaka 2016.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani, for you to find romance. Jabulani.
Baba Mtakatifu Francisco akiwa nchini Marekani kulikuwa na matukio kadhaa ya kuvutia. Mojawapo ni kwenda kutembelea gereza na kuwaombea wafungwa wa kike kwa wa kiume na kuwabariki, huku akipiga nao picha na kupeana mikono na hata kukumbatiana nao. Siku ya leo MwAnA kWeTu anagusia namna Baba Mtakatifu Francisco alipozungumza kwa Kiingereza na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa.
Dear friends, good morning. On the occasion of my visit to the United Nations, I am pleased to greet you, the men and women who are in many ways the backbone
Hapa Baba Mtakatifu Francisco anasema, wapendwa, habari za asubuhi. Katika hafla ya ziara yangu katika Umoja wa Mataifa, ninayo furaha kuwasalimu mabibi na mabwana ambao ni sehemu kubwa.
organization. I thank you for your welcome, and I am grateful for all that you have done to prepare for my visit.
Nyinyi ni muhimili wa shirika letu. Nawashukuru kwa makaribisho yenu na ninawashukuru kwa yote mlionifanyia na kuandaa kufanyika kwa ajili yangu. Ninaomba pia muwape salamu zangu za dhati kwa wanafamilia wenu wote ambao hawakuweza kuwa nasi leo hii kwa sababu nyingi za kazi ya Umoja wa Mataifa zinazofanyika nje ya hapa na nyuma ya pazia.
I would ask you also to offer my greetings to the members of your families and to your colleagues who could not be with us today
Juhudi zenu za kila siku zinafahamika, ni kama vile shughuli za kidiplomasia, kiutamaduni, kiuchumi na kisiasa katika mipango ya Umoja wa Mataifa ambayo ni muhimu sana
because the lottery. The vast majority of the work done here is not of the kind that makes the news. Behind the scenes, your daily efforts make possible many of the diplomatic, cultural, economic and political initiatives of the United Nations, which are so important for meeting the hopes and expectations of the peoples who make up our human family.
kwa ajili ya kukidhi matumaini na matarajio ya watu ambao wanaweza kusaidia binadamu.
You are experts and experienced field workers, officials and secretaries, translators and interpreters, cleaners and cooks, maintenance and security personnel.
Nyinyi ni wataalamu wa mambo mbalimbali na mna uzoefu wa nyanja kadhaa kama vile makatibu, watafsiri, wafanya usafi, wapishi na wafanyakazi wa usalama. Asanteni kwa yote mnayofanya, mkizunguka huku na kule, mkijitolea kuchangia katika uboreshaji wa Umoja wa Mataifa.
Thank you for all you do. Your quiet and devoted work not only contributes to the betterment of the United Nations, It also has great significance for you personally, for how we walk expresses our dignity and the kind of persons we are. Many of you have come to this city from countries the world over. As such, you are a microcosm of the peoples which this organization represents and seeks to serve. Like so many other people worldwide, you are concerned about your children's welfare and education.
Pia kwa kuna umuhimu mkubwa kwenu binafsi kwa jinsi mnavyozunguka kufanya kazi kuonyesha utu wetu watu wengine.
You worry about the future of the planet
Mmekuja katika jiji hili kutoka nchi mbalimbali duniani kote, kama vile wewe ni mjumbe wa ulimwengu wa watu ambao shirika hili linawawakilisha na linatafuta kutumikia kama watu wengine wengi ulimwenguni kote.
and what kind of a world we will leave for future generations.
Pia nyinyi binafsi mnajali maslahi ya watoto wenu na elimu yao.
But today and every day,
Natambua mna wasiwasi juu ya wakati ujao wa sayansi hii.
I would ask each of you, whatever your capacity, to care one another.
Je, itakuwa ni ya namna gani? Lakini leo na kila siku ningewaomba kila mmoja wenu kujali uwezo wenu wote wa kuthamini watu wengine. Kila mmoja wenu awe karibu na mwingine, kuheshimiana, na hivyo mjumuishe miongoni mwenu dhamira ya shirika hili la familia ya umoja wa kibinadamu inayoishi kwa upatano na kufanya kazi si kwa ajili ya amani tu, bali kwa amani, amani itendayo kazi si kwa ajili yake tu, bali katika roho ya haki.
Be close to one another. Respect one another. And so, embody among yourselves this organization's ideal of a united human family living in harmony, working not only for peace, but in peace, working not only for justice, but in a spirit of justice.
Wapendwa, na wabariki na wabariki kila mmoja wenu kutoka moyoni mwangu. Ninawaombea dua na familia zenu, na ninaomba kila mmoja wenu tafadhali akumbuke kuniombea, na kama yoyote kati yenu sio muumini, namuomba anitakie mema. Bwana Mungu awabariki nyote. Asanteni.
Dear friends, I bless each one of you from my heart. I will pray for you and your families. And I ask each one of you, please, to remember to pray for me. And if any of you are not believer, I ask you to wish me well. God bless you all. Thank you.
Awali Baba Mtakatifu Francisco alizungumza Kiingereza hadharani kwa mara ya kwanza alipokuwa akituma ujumbe wa video Oktoba 18, 2013 kwa washiriki wa mkutano nchini Ufilipino kuhusu uinjilishaji mpya. Baba Mtakatifu aliwaambia viongozi wa kanisa Katoliki nchini Ufilipino kuwa wasichoke kuwa na huruma kama ya Baba kwa masikini na wagonjwa na wale walioachwa, vijana na familia. Akasema ili Yesu ajulikane katika ulimwengu wa siasa, biashara, sanaa, sayansi na teknolojia na mitandao ya kijamii. Roho Mtakatifu afanye upya uumbaji na kuleta haki na amani katika taifa la Ufilipino na katika bara kuu la Asia lililopo karibu na moyo wake. Baba Mtakatifu Francisco ni mzaliwa wa Argentina. Anajulikana kwa ufasaha wa kuongea Kihispaniola, Kiitaliano na anajulikana pia anaweza kuzungumza angalau Kilatini, Kifaransa, Kijerumani na Kireno, jumla kuu zikiwa lugha 7 za kimataifa. Si kwamba Baba Mtakatifu Francisco huwa aongei Kiingereza, la hasha, bali ni nadra mno kuongea Kiingereza mwanzo mwisho wakati anatoa ujumbe wake. Mara nyingi huzungumza lugha kama vile Kilatini na Kiitaliano, huku lugha ya Kiingereza ikizungumzwa katika baadhi ya muktadha kwa faida ya umma wa Wakristo ulimwenguni. MwanaKwetu siku ya leo anasema nini? Katika maelezo yake, Baba Mtakatifu Francisco akizungumza na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa alisema maneno haya: wapendwa, na wabariki, na wabariki kila mmoja wenu kutoka moyoni mwangu. Ninawaombea dua njema na familia zenu, na ninawaomba kila mmoja wenu tafadhali akumbuke kuniombea na mimi. Lakini kama yeyote kati yenu sio muumini, namuomba basi anitakie heri. Bwana Mungu awabariki nyote. Asanteni. Kwa maelezo haya ya Baba Mtakatifu Francisco yanaonyesha mwanadamu yeyote, hata kama sio muumini, basi lazima anahitaji wema kutendewa na mwenziwe, na yeye pia anadaiwa kutenda wema kwa mwanadamu mwenzake. Hivyo hivyo kwa waamini na wasio waamini. Hata kiongozi mkubwa wa kanisa kutembelea gereza kuwakumbuka wanadamu wenzetu. Kwa hakika swala la kutendana mema kama lingalizingatiwa, kwa hakika dunia ingekuwa sehemu salama. MwanaKwetu upo? Kumbuka tu, hata kama sio muumini, basi na mimi naomba muniombee heri. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.